Na niwahakikishie ndugu zangu wa Kiding'war, ndugu zangu wa Madunga, bado tutawasemea, bado tutaisimamia serikali kuhakikisha kwamba inaleta fedha kwa ajili ya miradi ya barabara na madaraja katika maeneo yetu. Jambo lingine ni jambo la umeme. Habari njema ni kwamba ndugu zangu wa Kiding'war, habari njema ni kwamba toka nchi imepata uhuru mpaka sasa tulikuwa na umeme wote wa nchi nzima, kwa vile vipimo vya umeme wanaita megawatt ilikuwa 1000 kama na 800 toka uhuru mpaka juzi. Lakini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan rais wetu amejenga bwawa la kufua umeme la Rufiji lile Mwalimu Nyerere, limegharimu shilingi bilioni sita nukta, sio bilioni, I say nakosea, trilioni 6.5 za Tanzania. Jamani, trilioni ni hela nyingi, si inaanzaga 1000, si milioni 1, si ndio? Alafu bilioni, si ndio? Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amejenga bwawa la kufua umeme. Ninapozungumza, wakati anaingia madarakani mwaka 2021, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ilikuwa ujenzi umefika asilimia kama 37 hivi. Lakini leo ninapozungumza umekamilika asilimia 100. Piga makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Maana yake ni nini? Maana yake ni vitongoji vyote ambavyo havina umeme. Kama kuna kijiji ambacho hakina umeme, najua kijiji vyote na umeme. Vitongoji vyote sasa tunapeleka umeme kote huko. Kwa hiyo wale ambao wanafikiri bado hawajafikiwa na umeme, naomba niwatoe wasiwasi. Bwawa limekamilika kwa asilimia 100, linazalisha megawatt 2115. Nimesema toka uhuru 1800. Bwawa peke yake 2115. Kujumlisha na hiyo 1800 karibia 4000. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiding'war, kila mtu akae mkao sawa. Anataka kununua mashine ya kusaga, andaa pesa, aanza kununua mashine kidogo kidogo. Umeme unamwagika kila mahali. Hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga makofi kwa Samia. Tumetekeleza kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio chama chenye ilani inayosimamia serikali. Ilani maana yake ni nini? Mkataba kati ya wananchi na chama chao na serikali yao. Na uliahidiwa, tumetekeleza na kazi inaendelea. Kwa ndugu zangu, kwa upande wa umeme, wala msiwe na mashaka. Wale ambao hatuna umeme tujipange, umeme unakuja katika maeneo yetu.